Jamani, inaniuma mimi nikikumbuka Pamela niliyemjua, sasa yeye huwaeleweki.
It's about to go down.
Hata hii petition huyu mzee hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition.
Eh?
Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika.
Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off.
Sisi kama Wakenya tunasema bila uoga, kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, William Samoei Ruto pia home.
Saa ile mheshimiwa majority leader amesema mimi ni nyoka, na rais alikuwa hapo. Alipoamuka hakusema chochote, alinyamaza.
Mambo ya nyoka sisi hatutaki.
Siku ingine hapa si kitambo sana, serikali ya Kenya ikafungua account kwa banki kwa Amerika inaitwa JP Morgan Chase. Walipofungua hiyo account wakakopa madeni kwa niaba ya Kenya. Hiyo deni ilikuwa $2 billion.
Pesa ya Kenya yote huwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine.
Wa mlima. Nimefanya tour yangu ya mlima, nilianzia Nyeri, nikakuja pande ya Embu, nikaenda pande ya Tharaka Nithi, sijaenda bado Meru na bado sijafika Kirinyaga vizuri na Murang'a. Lakini nataka niwazungumzie watu wa Mount Kenya. Nyinyi wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wa Tharaka na watu wowote ambao wanaishi ndani ya Mount Kenya ambao nimesahau kwa hiyo list. Nataka mnisikize vizuri. Hii mchezo ambayo inaendelea kati ya Gachagua na William Ruto na Kindiki haiwahusu. It is not about you. Haiwahusu hata kidogo. Si ati wanapigania ni nani atawafanyia kazi vizuri kuliko mwingine. Si ati wanapigania ni nani atawaletea maendeleo kuliko mwingine. Si ati wanawapigania ile miradi ya serikali ambayo imekwama iweze kukwamuliwa. Hawa watu wanapigania pesa yenu. Wameiba mpaka wameanza kupigana wenyewe. Wacheni kuonea huruma watu ambao kila siku wanawaibia. Walikuwa wapi siku ambayo watu walikuwa wanauawa Githurai? Walikuwa wapi siku ambayo watu walikuwa wanauawa Karatina? Hawa watu wamepora kaunti zenu, wamezimaliza. Wamepora national government, wamemaliza. Na hiyo pesa ndio wanaletea wajumbe, wanakuja kufanya rallies, wanasema kwamba sisi ni Wakikuyu, lazima tutetee mtoto wetu. Ni sawa, mumtetee kama ni wenu, juu damu ni nzito kuliko maji. Siwezi kuambia kwamba msitetee mtoto wenu. Hata sisi kwetu wanasemanga huwezi kuua mtoto wako. Ni sawa, mtetee atoke kwa minyororo ile amefungwa nayo, lakini msifanye makosa ya kufikiria ama kudhania ama kutaka kupigia Gachagua kura kuwa rais wa Kenya, kwa sababu hivyo vile anawaleta pamoja, murali behind him, anataka kuwa consolidate into one block, mpige kura kikabila, kumera kumera, dhuraku dhuraku for Rigathi Gachagua, na mtalia. Uhuru alikuwa ni wenu. Biashara za Wakikuyu zilikuwa sawa chini ya Uhuru. Wakikuyu mulifurahia Uhuru akiwa wabunge wangu wajifanya wanataka kukuimpeach ili watu wako wakimbie kukutetea, wakushike. Wakikushika na wewe washike. Kaa na wao hivi kama gum na glue mpaka 2027, tusameheane, uniuzie hao watu. Nyinyi Mchezo ya siasa imeisha. Sisi kama vijana wa Kenya tulipoenda barabarani, hatukuwa tunajaribu kufaidisha wanasiasa. Tulikuwa tunataka kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tafadhali stay focused. Watu wa Kikuyu, Embu, Meru, Mount Kenya, can you please, please focus? Focus kwa mambo ya corruption, kwa sababu wakati hiyo kelele ya Gachagua na Kindiki inapigwa, mnaona ndio iko kwa headline na ndio iko kwa front page ya magazeti. Adani anaendelea kuiba airport. Adani amewekwa through kampuni inaitwa Apeatro, amewekwa kwa SHIF hii ambayo ina replace NHIF. Na ujue Adani ni Ruto, ni pesa ya Ruto imepita kwa Muhindi, inataka kununua airport, wanataka kununua hiyo between 10 and 20%. Kama sasa banki inakulipisha 27% kwa loan, kwani utakopa ufanyie bank hata wewe usipate faida? Ukulima yenu imeumia, imeharibika. Watu wa Meru, kuna Isiolo International Airport. You walk into an airport, is like a ghost town. Billions of money imetumika hapo, lakini hiyo airport hakuna, na ingekuwa inapeleka miraa ng'ambo. Hiyo ndio one of the reasons hiyo Isiolo International Airport ilijengwa. Watu wa Kikuyu mumeumia in farming. Wengine hadi mnatupa nyanya. Si nilifika hapo kwenu mkanionyesha nyanya ambazo mnatupa zinaoza. Ukulima imeharibika, ile vitu ambayo mlikuwa mna export kwenda ng'ambo kama kahawa, majani chai na vitu zingine imeuawa yote, na bado mnaendelea kusapoti hao wakora ati kwa sababu ni Mkikuyu. Wacha niwaambie wenzangu wa Kikuyu, wa Embu, wa Meru, sisi wa Kenya ni ndugu zenu, we love you very much. Hiyo ujinga na upuzi ya Gachagua na Kindiki na Ruto ni ya kudivert attention ya Wakenya kutoka kwa the real issues ambazo ni wizi, wastage ya mali ya umma, watoto ambao wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine ni Wakikuyu na ni watu wa Mount Kenya wameuawa. Si Kianjokoma Brothers kesi mpaka saa hii haijapatikana, watu hawajafungwa. Kianjokoma wale waliuawa pale. Saa hii ukienda Embu Level 5 Hospital, madawa iliharibika, madawa ya 7 million. Kuna kijana kwa hiyo hospitali alikatwa mguu kwa sababu hakuhudumiwa mapema kwa hiyo hospitali, ikabidi aende kukatwa mguu Kijabe. Wakikuyu tafadhali, we are not your enemies. We love you, we are your brothers, we are your business partners. We go to church with you, we pray with you. Tumeoa kwenu, mumeoa kwetu, mnafanya biashara kwetu, tumewahost.